Mtazamaji wa Global TV, kama tunavyoona kuelekea mchezo wa kesho Ngao ya Jamii kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, tambo zimeendelea kuwa nyingi kwa mashabiki mbalimbali wa Simba na Yanga. Kama unavyojionea, bado kuna mashabiki ambao wananunua jezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tujipange kuangalia mchezo kati ya Simba na Yanga Agosti 23, Ngao ya Jamii.
Naitwa Omari Kambangwa, mshabiki wa Simba. Kuhusu mechi ya kesho, mbona fresh tu, ni mapema tu tunashinda. Na ndio maana unaona washabiki wananunua jezi kwa wingi na kila kitu. Tuko vizuri kila idara. Hela tunazo, tuna wachezaji wazuri. Umeona bwana? Yaani tupo kwenye hit kwa kifupi. Kwa hiyo tunashinda asilimia zote, tena nyingi. Nyuma niko vizuri, katikati niko vizuri, mbele ndio usiongee kabisa. Yaani niko vizuri kote kote, mimi nashinda asilimia zote.
Kwa jina naitwa Hassan Salumu, mwanachama wekundu wa Terminal. Sisi mechi ya kesho tunaona kama tunamsukuma mlevi tu, sababu tumejipanga vizuri, timu yetu nzuri, tuna wachezaji wazuri kama kumbele kuna Imani Lokwe, Kichuya, Mavugo, katikati kuna Nyonzima Mkude, nyuma huku utakuta kama kuna beki nzuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, sisi kesho tunawafunga tu. Wakae vizuri, yani wao waje uwanjani lakini wajue kabisa kipigo kiko pale pale kama tulivyozoea Simba Sports Club. Na mimi nataka niwaambie Yanga wana mapungufu mengi, sababu kwanza kule mbele Msuva kaondoka, katikati tumemchukua Nyonzima, nyuma Busu kaondoka, kwa hiyo kichapo kiko pale pale.
Mimi naitwa Buhari Ramadhani. Na hakika kesho kwa mechi ya kesho lazima tutashinda tu. Najivunia kikosi kilicho nacho, ni kikosi kikali sana cha kuogopa kwanza. Yaani hiyo kwanza inaitwa usimwambie mtu. Maana kikosi ambacho nilicho nacho mimi, winga Okwi, winga Kichuya, kazi nishamaliza. Haruna katikati, Mzamiru Yasini, Kote yupo, kazi nishamaliza.
Baada ya pita pita zetu za hapa na pale kuangalia maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii, tumekuja hapa maeneo ya Gerezani, njia panda ya kuelekea Kariakoo na Posta, ili kupata maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga. Vipi kuelekea mchezo wa kesho, wanauonaje na ushindi utaenda kwa nani?
Naitwa Isa Salum. Nasema hivi, Simba ni klabu kubwa na imesajili vizuri, lakini isibweteke na kujitangaza kwamba eti wanaweza wakaifunga Yanga goli 7. Wasahau. Ile ni timu iliyokamilika, iliyozoeleka, imechukua kombe la Tanzania mara 3 mfululizo. Kwa hiyo si rahisi kuzungumza kwa njia ya mkato ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninachosema, mpira ni dakika 90.
Mimi naitwa Aaron Chiduo. Mechi ya kesho kwamba na uhakika kwamba tumejipanga vizuri na sasa hivi tuko Pemba Unguja, na uhakika kwamba Simba tutawapiga bao 2. Kwenye kikosi chetu kwamba mimi niko najivunia, kuna Ngoma, kuna Ajibu, kuna Tambwe, kwamba tuna uhakika kwamba hizo watu vikosi viko vimekaa vimetulia.
Naitwa Veronica Stanley Magambo, ni shabiki wa Yanga da Africa. Naitegemea timu yangu na iamini kwa ushindi wa kesho. Tumejipanga zaidi kwa mechi na pia dakika 90 zitaongea. Mimi si mzungumzaji wa mambo mengi, ila kesho mtashuhudia. Hayo maneno tuta kwenye kanga yapo, ushindi lazima Yanga.
Kwa jina naitwa Dadi H Abdalla. Ni mpenzi mkubwa sana wa Simba Sport Club. Kwa mechi ya kesho ya watani wa jadi, naona hii ni mechi itakuwa ni ngumu, lakini Simba ana asilimia 95 za kushinda kutokana na kuimarika kwa hichi kikosi chetu. Tukiangalia kule mbele, msimu uliopita kulikuwa na mapungufu ya ushambuliaji, lakini safari hii Joseph Omogi kajitahidi kuongeza kidogo chachu ya nini ya maendeleo ya Simba. Tukimuona labda Okwi kule mbele, John Bocco huku katikati kidogo kuja kwa mtu kama ni mchezaji kama Niyonzima, nayo itakuwa imetubadilishia nini kikosi kwa upande fulani. Kwa hiyo kesho Yanga akae mkao wa kufa.
Na mtazamaji wa Global TV, kama tulivyoshuhudia mashabiki wa Simba na Yanga walivyotoa maoni yao juu ya mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii Agosti 23 katika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama mshabiki wa Simba na Yanga, usogee pale mapema kabisa kushuhudia mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga, maana tambo zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Mpira ni dakika 90. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Usahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, Una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.